Wangu, anidhamishe nafsi yangu. Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate akaumega, ameuweka wakfu tayari ili uweze kukidhi vigezo vya kwamba mauti itakapoumegamega mwili wa Yesu ipate ladha halisi ya mwili uliohusika kufanya dhambi, japo yeye hakufanya dhambi zake mwenyewe, ila zilikuwa dhambi zangu na zile za kwako. Naomba tuupokee huu mkate, tulikwisha kushukuru. Naomba tuupokee kwa shukurani, huku tukizungumza maneno ya agano. Na vivi hivi, baada ya kula akatwaa kikombe akashukuru, akasema, hii ndiyo damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni vivi hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnywapo, kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe, mwaitangaza mauti. Ndugu zangu, ni pendo la namna gani alilotupa Baba, akamtoa Yesu mwenye damu hii ambayo leo sisi tunakunywa tunapata ladha nzuri. Lakini hebu kumbuka jinsi damu ya Yesu ilivyomwagika, ilivyochakazwa, kisa magonjwa yetu, kisa dhambi tulizokuwa nazo. Tunapokwenda kupokea kikombe hiki kabisa, tumsihi Roho Mtakatifu atunidhamishe, iwe kwa hiari yetu, iwe bila hiari, lakini atunidhamishe kabisa, tusije tena tukaisaliti hii damu ambayo tunakwenda kutimiza agano hili. Baba, nashukuru kwa neema ya neno hili kwamba ulipomleta Yesu alitoa mkate akaumega akashukuru, tumekwisha kuula. Alitoa kikombe akashukuru. Naomba kabisa tunapokwenda kupokea kikombe hiki, neema iliyosababisha Roho Mtakatifu, iliyosababisha Yesu ajitoe, basi naomba kabisa ikatunidhamishe tunapokwenda kwenye agano hili, asiwepo hata mmoja mwenye akili isiyotimia, isiyotulia ndani yake, ambayo inaweza kaendea agano hili bila kujua tunachopaswa kufanya. Naomba Roho Mtakatifu aguse fahamu zetu, aguse utu wetu wa ndani, aguse maamuzi yetu ya ndani, katika jina la Yesu Mungu wetu. Sante tunapopokea kikombe hiki kwa shukrani, katika jina la Yesu tupokee sasa kile kikombe. Hebu basi tuwe na maneno ya kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo bila hii tusingepata kibali cha kuitwa wana wa Mungu tena. Baba, nakushukuru kwa neema hii. Asante kwa upendo wako ambao kwa fahamu zetu hatuwezi tukafikiria, japo neno linasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, lakini kwa macho yetu, fahamu zetu, kwa fikra zetu, uwezo wetu wa kufikiri, hatuwezi tukafikia ilivyo upeo wa upendo ulivyo mkuu namna hii. Lakini kwa nafasi yetu, kwa viwango vyetu, kwa nafasi yetu, kwa hali zetu, tunasema asante, asante mwana wa Mungu kutoa mwili wako, asante mwana wa Mungu kutoa damu yako iwe fidia. Imebeba masumbufu yetu yote, imebeba masikitiko yetu yote. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu ya kichwa chako, imebeba mawazo yetu yote mabaya ambayo tuliyawaza. Nashukuru mwana wa Mungu, endelea kutakasa mawazo yetu, endelea kutakasa mikono yetu, endelea kutakasa miguu yetu, endelea kutakasa hata familia zetu, ubavu wetu, vichwa vyetu. Mwana wa Mungu, nakusihi katika jina la Yesu, ili sadaka hii, dhabihu hii uliyoitoa iendelee kukurudia na kukufariji, iwe faraja katika maisha yako kuanzia hivi sasa, kwamba ulitoa sadaka yenye maana ambayo imekuzalia matunda. Asante kwa baba huyu, asante kwa mama huyu, asante kwa kijana huyu, asante kwa binti huyu. Nakushukuru kwa wote, asante kwa ajili hii, asante kwa kanisa hili, nakushukuru kwa ibada zilizoendelea, e Mungu, mpaka siku Kwa kazi ya huduma inayoendelea mpaka sasa. Asante kwa injili zote za Pasaka zinazoendelea. Yesu, nashukuru kwa sababu ni matokeo ya damu yako iliyotolewa, ni matokeo ya mwili wako uliolipa fidia. Asante kwa kibali hiki cha kuhubiri injili kwa kila kiumbe, ni matokeo ya damu yako, ni matokeo ya mwili wako baada ya kulipiwa fidia. Neema yako imetustahilisha tena kulihubiri neno lako. Baba, naomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu akatuongoze kwa haki na kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wa uzima, tunalishukuru na kulihimidi jina lako. Tunasema asante kwa sababu ya mambo mengi ambayo umeendelea kufanya kwa ajili ya kusanyiko lako hili. Bwana, tuko mbele ya madhabahu yako takatifu tukikumbuka mateso yako pale msalabani, tukikumbuka namna ambavyo Bwana uliweza kuchana chanwa mbavu zako zote Mungu. Hakuna ngozi iliyobakia juu ya mgongo wako Bwana. Nyama zote ziliweza kulika kwa sababu ya ile mijeledi siku ya leo Mungu. Nasi ndiyo maana tuko mbele zako tukikumbuka Bwana namna ambavyo uliutoa mwili wako badala ya miili yetu kuweza kutolewa pale jehanamu Bwana, kwa ajili ya mateso ambayo yangeweza kutukabili watoto wako, lakini uliweza kujitoa kwa ajili ya maisha yetu. Tunalitukuza jina lako Mungu. Umetupa neema na kibali Bwana cha kuweza kuielewa kweli yako juu ya maisha yetu ya kiroho. Bwana, umeweza kutuondoa katika nguvu za jehanamu, ukatupatia uzima wa milele kupitia kifo chako cha msalabani Bwana. Zaidi ya yote Mungu wetu wa milele, umeendelea kuachilia Mungu wetu wa mbinguni neema yako ya wokovu kuendelea kutawala maisha yetu yote. Zaidi ya yote tunasema asante kwa sababu tumeendelea kuifanya ibada ya ushirika wa meza yako Mungu wetu wa uzima. Umeendelea kutupa neema ya kufanya ushirika meza ya Bwana, huku ukiwa umetupatia tafasiri sahihi juu ya maisha ya kuifanya ibada hiyo Mungu. Watoto wako umetukirimia upendo usiokuwa kawaida Mungu, ili tunapoendelea kuifanya ibada hiyo iliyo takatifu mbele zako, ikawe ni ibada yenye matokeo katika mioyo yetu, ikawe ni ibada yenye kuleta mabadiliko katika maisha yetu, ikawe ni ibada iliyobeba hatima juu ya watoto wako wote hawa Mungu, ikawe ni ibada ambayo inatukumbusha mambo mengi kuhusiana na maisha ya wokovu ambayo tunatakiwa kuendelea kuwa nayo siku zote za maisha yetu. Ndiyo maana tunasema asante Bwana wetu wa uzima, ndiyo maana tunalitukuza na kulihimidi jina lako, tukikumbuka Bwana mateso yako pale msalabani. Hakika mimi ni nani hata niweze kuvumilia mateso yale? Hakika huyu ni nani hata angeweza kuvumilia mateso yale? Hakika hata huyu anayesikia sauti popote alipo ni nani hata aweze kustahimili mateso yale? Lakini wewe ukaona ya kwamba wanadamu tusiendelee kuteseka, tusiendelee kuwaza namna gani tutahangaika, bali Bwana tuukubali wokovu wako, ili Mungu uendelee kutengeneza maisha yetu. Umeyatengeneza maisha yetu pale msalabani, umesema tetelestai ya kwamba yote yamekwisha. Ikiwa ni magonjwa kwetu ni mwisho, ikiwa ni mazingira mabovu kwetu ni mwisho, ikiwa ni chuki kwetu ni mwisho, chochote kile kitasumbua maisha ya wanadamu ulikieleza pale msalabani siku ya leo ya kwamba yote yamekwisha, yote yamekwisha. Kila jambo lisilokuwa ni mapenzi yako kwa kundi la watoto wako hawa Bwana likawa limekwisha kuanzia sasa. Kila jambo lilokusudia kujiinua ndani ya mwaka huu juu ya watoto wako hawa watakatifu Mungu uliowakusanya katika madhabahu yako takatifu, leo ikawe ni mwisho. Tunatangaza mwisho wa magonjwa, tunatangaza mwisho wa majanga yote, tunatangaza mwisho wa kila baya, tunatangaza kila mwisho wa maovu yote juu ya watoto wako Bwana. Ukatupe kutunzwa ndani ya wokovu huu sasa, ukatupe kudumu ndani ya wokovu huu sasa Bwana, ukatupe kushinda na zaidi ya kushinda. Chochote tutakachoendelea kukifanya Bwana, neema yako ikatuatamie. Ushindi uliopatikana siku ya leo msalabani Bwana ukawe ni wa milele juu ya maisha ya watoto wako hawa. Ushindi ulio Wa kudumu milele na milele. Kila aliyesikia sauti hii popote alipo, Bwana akathibitisha hakika ya kwamba tumelipata fundisho ambalo halitoweza Bwana kutuyumbisha tena wala kutuondoa katika misingi ya neno lako takatifu ambalo umeleta juu yetu. Ninakushukuru Mungu wangu wa uzima kwa sababu upendo lako ulionyesha juu yetu na elimu ambayo umeendelea kumimina juu yetu, Mungu, si ya kawaida na wala haipimiki kwa lugha za kawaida, bali kwa neema yako Mungu unatupa kuweza kukujua. Ndiyo maana wana wa Israeli Bwana waliposhindwa kukujua, ukaamua uje uzaliwe duniani ili Bwana uishi maisha kama tulioishi sisi, na bado uendelee kuachilia Bwana kibali chako juu ya wote watakao kuamini wewe. Umesema katika Yohana 1:12 ya kwamba wote waliokupokea umewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lako Bwana, nasi tumeliamini jina lako. Tuna uhakika na safari yetu Mungu, tuna uhakika na hatima yetu Bwana, tuna uhakika Bwana na safari yetu, tuna uhakika na safari yetu Mungu, kama ulivyosema katika kitabu kile cha Isaya sura ile 35 mstari wa 8, katika njia hiyo iliyo takatifu watapita walio takatifu juu yake, hata wajapokuwa wanaonekana ni wajinga, lakini bado hatutapotea katika njia hiyo, kwa sababu tumeichagua Mungu tupate kutembea sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru Mungu, ninalitukuza jina lako kwa ajili ya kifo cha msalabani Bwana watakatifu wako, kwa sababu utaendelea kututunza, utatutendea mengi, utalithibitisha neno lako na kusudi lako juu yetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wote tuseme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ikiwa ni ibada yetu, ikiwa ni ibada yetu ya tatu kutoka mwisho.